Nimekuwa nikipata ufunuo
I have been receiving the revelation.
hii wiki.
And this week,
Ufunuo imekuwa ikikuja
and the kingdom and the revelation has been coming.
ya kwamba elezea watu wangu,
Now tell my people,
licha na kuwa wamepambana
even if they have struggled
na kuna mipango walikuwa nayo
and they had some certain plans
na haijatimia,
and it has come not to fulfill.
si ati sijasikia,
It is not that I have not heard.
si ati sijaona.
It is not that I have not seen.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Praise Jesus.
Ufunuo kakuwa kinieleza ya kwamba
Now the revelation has been telling me.
elezea watu wangu,
Now tell my people.
malango ya Mungu iko wazi,
Now the doors of God are open.
haijafungwa.
It is not closed.
Baraka za Mungu zipo,
The blessings of God are there.
hazijazuiliwa.
It has not been hindered.
Watu waendelee na kutafuta,
People, they should continue seeking Jesus
waachane na mambo ya dunia,
and to surrender world matters
watafute mambo kirohoni.
and look for things spiritually.
Baraka zangu ziko kirohoni,
Now my blessings are in the spirit first.
makuu yangu yako kirohoni.
My greatness is in the spirit.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Praise Jesus.
Na ndiposa Bwana anatuongelesha asubuhi ya leo.
That's why God is speaking to us in Jeremiah 29 verse 11.
Ningependa ukasome kwa lugha ya Kiswahili.
I'm reading. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia.
Aha.
Nimewapangieni mema na si mabaya, ili mupate kuwa na tumaini la baadaye.
Ndio. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa ni Bwana mwenyewe anaongea
Now God himself speaking.
baada ya kutufundisha ya kwamba tusahau mambo ya dunia,
Now after teaching us, now let us surrender world matters.
tusahau kuangalia dunia vile inaenda.
Now forgetting even the why.
Wengi wanasema imeisha,
People that are saying it has come to an end.
wengi wanalia mvua imekataa kunyesha, wengi wanalia serikali ni mbaya,
Others are crying no rain. Others crying government is bad.
lakini mwalimu ametufundisha pale mwanzo mamlaka iliondolewa
But the teacher has taught us. In the beginning, the dominion is taken over.
na dunia ikaachwa ikiongozwa na nguvu za giza.
And the world is being reigned by darkness.
Alitoa njia ingine mwafaka,
And then they brought another part.
ambapo ni mwana wake na manabii
Now this one is Christ and the prophets.
wakaja hapa duniani kutufundisha kuhusu mwelekeo wa mbinguni, jinsi tutakavyobarikiwa na mbingu.
And they came to teach us. Now giving us a direction for eternal life. How we can be blessed by heaven.
Kwa hivyo baraka zetu ziko mbinguni, Krismasi yetu inatoka mbinguni, fare yetu inatoka mbinguni, pesa inatoka mbinguni, rendi inatoka mbinguni, kanisa inatoka mbinguni, watu watatoka mbinguni.
Our blessings in heaven. Our Christmas in heaven. Everything in heaven. Our security in heaven. Our rent in heaven. In the church from heaven. Even the people from heaven.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Love for Jesus.
Halo.
Hallelujah.
Bwana akasema ya kwamba anazungumza na mimi na wewe.
And then he said, speaking to me and you, not now Prophet Jeremiah.
Sasa sio nabii Yeremia, sio Adamu na Hawa, sio wazee wa kale.
Now I not Adam and Eve, not the elders.
It's me and you.
Wewe na mimi.
Anatuambia ya kwamba licha na kuwa umepambana katika hali nzuri, umetekwa nyara kama vile watu wangu walitekwa na mfalme wa Babeli katika mateso.
Now telling us, even though you have struggled in all things, you have been taken captivity. The way they have been taken with the Babylonian king.
Najua mambo imekuwa mbaya, lakini mrejee katika ule mji, mjenge nyumba, kaishi ndani, pasipo kusikia ndoto zenu, pasipo kufuata unabii, pasipo kutafuta maagizo ya kinyoka na shetani.
I know things are hard, but return in that city, and then you build a house and live there without even receiving the daughters. Now, without following the fake prophets, without following the wild matters.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Pasipo kufuata maagizo yoyote,
Without following human ideology.
jengeni nyumba na mwanze kuweka misingi na mwanze kutafuta ufalme wa Mungu, kwa maana mimi Mungu aliye mbinguni niko na mipango njema kuhusu ninyi, wala sio mipango mibaya.
Now build a house and start putting a foundation and looking for kingdoms of God. Because I, God who is above, I have good plans and plans for you, not bad plans.
Nyinyi nitafute kwa nguvu zenu na kwa mioyo yenu, tena yote mtakapo Fanya hivyo, nitaona, nitasikiliza, nitatokelezea kwenu.
Just look for me with your devotion, with your full heart, with everything When you do like that, I will see. I will listen. Then I will come to you.
Ndiposa Bwana akawa akiniambia ya kwamba ni ufunuo, ananiongelesha waziwazi, ambia watu malango iko wazi, licha na kuwa haijatimia 2025, bado milango sijafunga, bado baraka zipo.
Then Jesus telling me it's a revelation. Telling me in Revelation plainly that the doors are open. Even though it has not been fulfilled in this year, but the doors are not closed. Now blessings are there.
Mimi na wewe asubuhi ya leo ni wakati wetu sasa tukaanze kupatia kutafuta ufunuo hali ya juu kupitia ile neno tumezoea, na suluhisho litapatikana kwa Yeremia na mwinjilisti.
You and me this morning. Now it is our time. Now looking for a great revelation to rule this world of reading, and the solution will be found. And from Jeremiah and the evangelist.
Bwana Yesu na lakini sasa tumerudi kupigana sisi wenyewe.
Praise Jesus. Now we have returned to be fighting everyone.
Makanisa wanapigana, wafalme wa viongozi wa dunia wanapigana, magavana wanalia,
The church is fighting. The kings are fighting each other. Governors even they are fighting.
laumia.
Even blaming everyone.
Bwana Yesu.
Amen.
Ile kitu kimenifurahisha asubuhi ya leo
What has blessed me this morning?
ni yule ufunuo nimepata pale ya kwamba Mungu alimuumba mwanamume,
The revelation I have received. Now God created a man and he called him Adam.
muita, akamwambia dunia yote
He told Adam the whole world and everything in the world, you have that dominion.
na vitu vyote ni zako, uko na hiyo mamlaka. Simba watakutii,
Even the lions, they will salute you.
hata mbingu zitatoa mvua,
Even heavens will reign.
bahari zitakutii.
Even the sea will salute you.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Lakini yule muovu,
But that evil one,
hata sisi ndio tunafaa kuwa tunamtawala,
even as we are supposed to be reigning the devil,
na kwa mwanadamu kuanguka,
now because of our own disobedience,
tukasikia sauti kwa mtu ambaye tunafaa kumtawala.
we listen to the voice that the person was supposed to be reigning.
Tuliposikia sauti, mamlaka ilianza kushuka.
When we listen to that voice, then our authority started decreasing.
Yule jamaa alimlaumu mke,
And the person blamed the wife.
tayari ameanguka na ameangusha Mungu.
Already has failed and failed God.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mamlaka alilaumu kwa ilishuka kwa mwanamke.
And then dominion came to a woman.
Huyu ndiye amekuwa na mamlaka zaidi yangu,
Now this one has become a more dominion than me.
ndiye amekuja na hii ujuzi.
He has come with this trickster. Now ask her.
Mwanamke alipoulizwa akajiondolea mamlaka, akasema ni nyoka.
When the woman was asked, and then also said no. And then he said it's a serpent.
Mungu akashangaa, ambavyo mlifaa kuzitawala zimegeuka kuwatawala.
And God was amazed. The thing that you are supposed to be reigning, now it has come to reign you.
Na ndiposa siku ya leo tuliitwa majina ya wanadamu, lakini sasa dunia imebadilisha, tunaitwa walevi, tunaitwa washerati, ambavyo tulifaa kuzitawala ndizo tunaitwa majina yake.
That's why today we have been called names of human beings. But now the world has changed. Now we are called drunkards. We are called fornicators. The things we are supposed to be reigning, it is the things that are reigning us.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, mpendwa wa Mungu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Hapa ni hatari ndugu yangu Patrick,
Very dangerous. Now, my brother Patrick,
furahi leo kukuona.
I'm very much happy to see you today.
Nakumbuka siku ile ya kwanza tarehe 19.
I remember the first day on 19th.
Ilikuwa siku ya kwanza.
It was the first time